Harakati za kusikiliza sera za wagombea zimeyoyoma kwa haraka na miale ya mwanga. Wino wa kupiga kura utayari kuona ukitumika katika sanduku la kura. Akihitimisha safari ya kuwaombea kura wagombea wa chama chake, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema hawatomvumilia mgombea yeyote ambaye atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa, kitongoji au kijiji atakayetumia madaraka yake vibaya.
Nasema hatutakuwa na huruma na mgombea ambaye atatumia madaraka yake kuwaumiza wananchi. Tunawategemeeni nyinyi muwe watumishi wa wananchi. Tunawategemeeni muwapende na kuwatumikia wananchi wanaowachagua.
Huko mkoani Mwanza nako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimehitimisha kampeni zake.
Mitaa ni sehemu muhimu, maeneo muhimu ndio inapanga ulinzi na usalama wa wananchi katika mitaa yao. Hawa viongozi wa serikali za mitaa ndio wanaenda UDC kwenda kupanga maisha ya wananchi kwenye kata wakishirikiana na diwani. Kwa hiyo ni uchaguzi wa wananchi unaohusu maisha yao direct.
Mkoani Mara katika manispaa ya Musoma, mwandishi wetu amekutana na kamishna wa chama cha ADC mkoani humo Ernest Ojuna na katibu wa chama cha UDP mkoani humo Elisha Elia, wakipita mtaa kwa mtaa kuhamasisha wananchi kuchagua wagombea wanaotokana na vyama vyao katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho.
Tunahitaji Ernest Ojuna akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa apate mjumbe mmoja kutoka chama chake.
Huko mkoani Lindi nako, chama cha ACT Wazalendo kimefunga pazia la kampeni zake huku wagombea wakitoa ahadi kede kede.
Chama chetu ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kimefanya uzinduzi wa ilani ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini tumefanya hivi? Ni kwa sababu sisi tunaamini huwezi kuwaendeleza watu bila kuendeleza mitaa na vijiji vyao.
Mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Juma Ali Khatibu ametumia nafasi aliyoipata mbele ya wanahabari kueleza masuala kadha kwa vyama vya siasa.
Ni imani yangu kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na haki, na sisi kama vyama vya siasa tuendeleze amani ya nchi yetu, tuendeleze umoja wa nchi yetu. Tunategemea kwamba baada ya uchaguzi sote tutampa mkono yule ambao atakuwa mshindi, na wale watakaobahatika hawakuchaguliwa tujipange katika chaguzi nyingine zijazo. Kuna uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na 25.
Pamoja na kuwepo kwa malalamiko kwa baadhi ya vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa kama ilivyo kwa CCM wameendelea kufanya mikutano yao ya kampeni katika mitaa na vijiji, wakiwahamasisha wananchi kuwachagua wagombea wao.